Awali Mwenyezi Mungu kwanza aipokee ndoa hii kwa mikono ya kudura na baraka na kheri tele. Lakini pili, sote tuliohudhuria, hata yule aliyekuja tu kwa ushanta, basi hatua zetu, sekunde zetu, Allah atulipe kwazo tukafaidike nazo siku ya Kiyama kwa kuishuhudia kheri inayofanywa. Nimeamrishwa nisimame. Kwanza ni kushukuru Sheikh Maulid, tokea uliponialika nilikwambia nitasafiri na nilisahau. Nilikuwa nje, nimerudi jana, nimesahau kabisa. Saa 6 unanikumbusha da, na nilikuwa sijaamka, nilikuwa kwenye dauruthani. Mimi nashukuru kwa kunikumbusha na kuiona kheri hii mchana huu. Inawezekana ningeendelea kule kwangu kuona bodaboda wakichora tu. Bwana harusi wa leo na bwana harusi wa jana, hata yule aliye expire, kwa maana na zaidi ya miaka 10 na washapata watoto kadhaa, kiasi kusahau siku ya kwanza ya ndoa furaha ilikuwaje. Mfano bora wa ndoa, mfano bora wa ndoa ni mfano aliyoutoa mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila jambo lifahamikwe vizuri lazima lipate mifano. Na ndoa ili uifahamu utafute mifano yake, unafananisha na nini? Muoaji aelewe ndoa inafanana na nini ili aweze kuishi na muolewa pia. Nikutake bwana harusi wewe na wale mabwana harusi chakavu waiishi ndoa katika mfano huu wa 187 Al-Baqara sura ya pili. Ndoa yako hii uliochukua binti yetu leo kaiishi hivi. Lakini pia siwezi kuwapa pole wale ambao wanasema wamenyang'anywa, lakini watengue kauli, hawajanyang'anywa, wamekosa. Ungeoa umenyang'anywa, hukuoa ulikuwa na bla bla na alikuwepo. Mungu kuna watu kawapa jicho la kweli, si jicho la kisanii, wamechukua mzigo na ni hakika mzigo washachukua. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Ondoka na mfano huu. Ndoa waenda kuifananisha na nini? Allah anasema mwanandoa mwanamume, mwanandoa mwanamke, kaiishi ndoa katika sura ambayo mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka. Ukiishi tofauti na hivi ambavyo mwenyewe kaiweka, wewe msanii kwenye ndoa. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Vitu viwili tutaokota hapa, viwili tu, muda hautoshi. Kitu cha kwanza, hatuna haja ya kutaja makorokoro hayo ya mambo ya ufundi, hayo tunawaachia wenyewe, si tutakwenda chukuchuku tu. Hao wake muwao wao ni vazi tosha kwenu, nanyi waume ni vazi tosha kwao. Ondoka kuwa ndoa Allah ameifananisha na vazi.
Asielewa neno vazi, nguo. Kwa nini Mungu? Kwa nini Mungu ndoa ifananishe na nguo? Hapa ndiyo kuanzia. Kawaida ya nguo, sifa yake ya kwanza ni kumstiri mvaaji. Nenda ndoa yako hii, katengeneze kila ujualo, ndoa yako ikakustiri. Kama ulikuwa unaonekana msela nondo mtaani, badilika kupitia ndoa. Allah anataka ndoa ikakustiri. Sifa ya pili ya nguo, nguo humpendezesha mtu. Nenda baba, kuanzia sasa ndoa yako ikakupendezeshe, ikakunogeshe, uwe unavutia. Acha kupachika pachika. Habari ya kuokota nguo tu unaweka tayari unacho cha kukupendezesha. Hiyo vaa vaa, hiyo upendezi acha. Ukitaka kutawala sharti ukubali kutawaliwa. Kama na wewe wataka ukamkague mkeo vazi gani anavaa, mke wangu hicho kidubuasha kama umepachika kwenye mti toa, na wewe kubali. Mwanamume ambaye hakagui mkewe kavaa nini, hajui maana ya ndoa na hajaoa, kaokota. Lazima ujue mkeo kavaa nini, katokezea. Sio anaweka weka tu anakwenda kama kinyago cha daku. Wakati mwingine tunakuja hata kwenye ndoa wanamume tunacheka tukiwatazama wanawake. Usije ukajitokeza, usije ukadhania kila anayecheka mbele yako dadangu unafurahisha. Mwingine anacheka unachekesha. Mwenyewe umeona umevaa, kumbe umepachika pachika. Moja katika sifa ya nguo ni kumpendezesha mvaaji. Ndoa nayo inatakiwa ikakupendezeshe. Kwa wanaozijua nguo, kwa wanaozijua nguo, wakati wa baridi zipo nguo maalumu za kuwapa joto waonao baridi. Ndoa yako baba ikifika baridi, ndoa yako ikupe joto. Na wakati wa joto zipo nguo za kuvaa joto likapungua. Hivyo hivyo, wala aksu bila aksi, ufahamu. Elewa majambo. Najua inawezekana hunielewi vizuri, lakini vijana wa sasa hawaoi bila rekodi. Utanielewa hata kesho. Mabwana tuliooa na wale ambao kesho kesho kutwa watarajia kuoa, ndoa si uradi, ndoa si chama, ndoa ni ibada. Na raha ya ibada ifanywe kwa mujibu wa alivyotaka huyo mpanga ibada. Hatuendi katika masala ya usuli, ibada hizo zimegawanyika sehemu ngapi, hatuendi huko. Lakini kubwa nasisitiza, muoaji sasa, kagua nini unavaa, vipi unakaa. Lakini kwa nini Mungu aanze honna arrijalu qawwamuna ala nisa? Hakuanza antum libasu lahonna wa hunna libasu lakum, kaanza honna kwa sababu wanawake ndio aslu sakina, na mwenye nacho asiye nacho anatakiwa akakitafute kwa yule aliye nacho. Hizo raha, hizo starehe, hiyo stara asili yake aliyenayo mwanamke, akaanza kutajwa ili wewe unayezitaka ukazitafute. Utatumia lugha gani mpaka akupe? Asije akadhania mtu kila mwanamume anatosha kuwa mume. Asije akadhania mtu kwamba kila mwanamke anatosha kuwa mke. Kuna mwanamke nafasi yake demu tu, abaki kuwa demu, hawezi kuwa mke.
Mwache akadange. Ukimleta nyumbani shida, unajitafutia maradhi. Na ndio maana Uislamu unafundisha teua. Kote okote umemuona shughulini kapiga wanja la sina habari, wewe unapagawa.
Ile lugha ya kuzungumza mpaka apewe.
Laisatil fatatu bijamaliha wa bimaliha, kalla wala bimafakhiril abai, lakinaha biafafiha wa bituhuriha wa salahiha lizawji wal abnai wa qiyamiha bishu'uni baitiha wa an tar'aka fi sarrai wad-dharrai ya laita shi'ri aina tujaduha vihil fatatu tahta alqubbati zarqai. Unamuona barabarani kavaa nguo ya kulalia, no, ndio huyo. Wewe mwenyewe zote ulizonazo ndio hizo. Tafanyaje? Ngojeni kwanza kazi na dawa. Laisatil fatatu, si mwanamke sahihi, si msichana msahihi wa kumuoa. Bijamaliha wa bimaliha, eti kwa sababu ya uzuri wa muonekano wake au kwa sababu ana kipato cha kutosha. Kalla wala bimafakhiril abai, acha fikra hizo potofu, na wala usioe kwa sababu ya fakhfakha za wazazi wake, baba sijui raisi, sijui baba mwenyekiti wa serikali. Lakinaha biafafiha wa bituhuriha. Lakini huyo msichana wa kweli wa kumleta ndani ukaoa, ni yule ambaye anajiheshimu. Biafafi, anajiheshimu, hawezi kuwa kama muogo kila mwenye shilingi 100 anapata. Anajiheshimu. Wa bituhuriha, lakini na utaharifu wa nafsi yake, kwa maana anayo dini na uama. Wa salahiha bishuuni zawjiha, ndio mwanamke wa kuoa, na kusimamia kwake vyema harakati za mumewe. Wewe mwalimu wa madrasa unatakiwa saa 8, mwenzio saa 7 anacheza karata, huyo sio umeokota. Mwanamke anatakiwa ajue mume wangu wakati gani ale, wakati gani anywe chai, akafanye shughuli zake ambazo sisi twapata riziki kupitia hizo. Mwanamke unavaa nguo siku 9 hajakwambia mume wangu, nguo inanuka hiyo, kikwapa kimepitiliza. Mnaishi tu. Wa qiyamiha bishuuni zawjiha wa antaraka fi sarrai wadh-dharra, anakulinda, anakuheshimu, anasimamia yako. Sawa upo kipindi mambo yamekubali, mambo bie, au katika kipindi umeyumba kiuchumi. Kuna wanawake I love you, my Fanta, my Pepsi, my Kashata zinatoka ukiwa na hela. Kama una hela na kuita mwanamume suruali, wa antaraka fi sarai wadh-dharra. Una pesa wako, hauna wako. Una afya njema wako, una maradhi wako. Sio unaumwa yeye ndio kwanza anachomekea dira kwenye chupi, sio huyo. Acheni kuokota huko, hawabadiliki hawa kwa sababu yetu. Tukiwaacha hawa waolewi watabadilika. Kule mbele alisema ya laita shi'ri aina tujaduha vihil fatatu tahta alqubbati zarqa. Ni kinaya hiyo. Mwanamke sampuli tunaweza tukampata wapi? Ni katika maeneo ambayo yana asili ya malezi ya Bwana Mtume Muhammad. Nyumba ambazo zina asili ya malezi ndio unaweza kupata mwanamke kama huyo. Unakwenda kwa baba mkwe au mama mkwe kulalamika, mke wangu ananipa kalenda, Mama anakuuliza, kwa wewe nikupe mie? Sijifanye unielewi. Kuna midume hapa inacheka. Kwao wanapata kwa kalenda. Akitoka tarehe 10 subiri tarehe 28. Unatongozaje mkeo? Hajalelewa huyu na hajaelewa nini maana ya ndoa. Mwenyezi Mungu aidumishe ndoa yenu. Kaa sawa sawa. Na yule mwanamke atazidi kuwa bora wewe ukiwa bora. Ukianza maisha ya kuwa hovyo utatuharibia mtoto. Mara moja niliwahi kusema kisa maarufu na kisema sana. Wanafunzi wanaishi kwa shekhe wao Sharifu, lakini mtihani Sharifu huyu alikuwa Sharifu muongo sana. Sharifu alikuwa muongo kweli kweli. Watu wa adabu wanasema manjalasa janasa. Watu wakikaa sana pamoja kwa muda mrefu ufikia wakati wakaambukizana vitabia. Wanafunzi wanarithi uongo kwa shekhe muongo. Mara moja wametoka wanatembea, wakafika katika dimbwi la maji. Sisi watu wa pwani huku tunajua ukisema dimbwi, mvua zimenyesha, maji yamebaki. Sharifu kaangalia maji, si ndio Sharifu tena? Katikisa kichwa, Allahu akbar. Wanafunzi wakajua atakutuongopea. Wakamuuliza Sharifu vipi? Akasema Allahu akbar, hapa kuna samaki wengi kweli kweli. Samaki kwenye dimbwi. Mwanafunzi mmoja alikuwa nyuma akasema, Sharifu na mimi nimewaona tena mpaka wakavu wamo humo. Wamekwenda mbele, wakaona reli, mara treni linapiga honi huko. Wawa. Akamwambia subirini. Treni ilivyopita Sharifu akacheka. Wanafunzi wakakaa vizuri. Ehe, anakuja huyo. Vipi Sharifu? Akasema naam, mara moja nilipita mahala kama hivi nikakuta treni inataka kupita, lakini kulikuwa na ng'ombe anakatiza kwenye ile reli. Yule ng'ombe akasimama katikati ya reli, treni ikapita uvunguni, haikumgusa. Mwanafunzi mmoja akasema, shekhe, na mimi nakumbuka nilikwenda katika kijiji nikakuta ngoma inapigwa moja tu, wapigaji wamekaa juu ya ngoma, watazamaji wamekaa juu ya ngoma, wachezaji wamekaa. Sharifu akasema, we mtoto muongo, ngoma kama ngozi yake inapatikana. Akasema, Sharifu, ngozi ya ngoma kama hii ndio kama ng'ombe uliomuona kule. Ukimfundisha mkeo uongo usije ukashangaa akaja kukuongopea. Ukimfundisha ukweli mkeo atafata tu. Mwisho wa maneno yangu 228 pale pale kwenye Bakara ndio mwisho wa maneno yangu 228. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf. Bwana harusi wewe na mabwana harusi wengine, tupunguzieni kazi. Walimu wa madrasa, hata hawa mashehe na viongozi mbalimbali, tupunguzieni kazi ya kusema kesi. Wala honna, tusaidieni hili. Ukitaka kupendwa nawe penda. Mapenzi ni kupendana. Akipenda mmoja mwingine hapendi, ni kutesana. Huwezi ukalala muda wote unalalama, si usiku wala si mchana. Mapenzi ni kupendana. Unataka upendwe wewe. Mama mmoja kule ukweni kwangu Pemba alikuwa na kawa moja tu hilo la vyakula kumwekea mumewe, na kawa hilo kaliandika maneno, napenda sana kulitaja, sogea tule mpenzi, kula peke yangu siwezi. Siku hizi vyakula kwenye mahotpot, anatenga mule pamoja. Vijana wa leo tunakula, ukifika ukimuona mume na mke wanakula, unaweza ukazani mazimu yamekutana. Kila mmoja anachekea pembeni na simu lake. Hihi. Unadhani wanacheka wawili, kumbe mmoja kuna vitu anaviona kwenye simu huko anakula. Habari gani hizi? Tuseme taratibu, kaka yangu Sheikh Abdallah Haruna Nyumba. Hivi ushawahi kumlisha japo kidogo shemeji yangu yule? Au fi ma madha?
Kuna watu wanadhani ukishafika miaka 15 20 ndiyo tena huwezi kumlisha na kumwambia mpenzi wangu. Hawa wazee wana siri nyingi sana sana. Mi bahati nzuri katika watu wana muda mrefu na habari ya ndoa. Mi mwenyeji kwenye ndoa. Toka niingie kwenye ndoa mpaka sasa hivi ni mwaka wa 34. Nipo kwenye ndoa. Huu ni mwaka wangu wa 34. Yaani ikifika mwezi wa tatu unakuwa imetimia miaka 34 kamili. Naijua ndoa. Usione sina mvi ukadhaa mtoto mwenzio. Sio wa leo mimi. Na siku kidogo hapa. Usinichukulie poa. Kwa hiyo walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf. La mustihqaqia hiyo, Sheikh Kimbao. Wana haki pia na wao. Na wao pia wanayo haki ya nini? Mithlu alladhi, sawa na zile haki ambazo kwamba alaihinna, zinazowalazimu wao kuzifanya kwa waume zao, bil ma'ruf. Kama unataka kupendwa nawe mpende, mpe majina mazuri, sio baada ya mwezi una we tutusa, we miguu ya nyongeza. Na mimi nimekwama nilivaba. Ndio maana Mtume akasema kwenye tabia, kwenye mazingira, kwenye kila kitu tulia, kagua, acha papara. Sio akili ikishtuka tu na tu askari akasimamisha turbai tayari. Walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Tumefunga ndoa, maana yake tumetengeneza udugu. Sheikh Maulidi mwanao, familia yake familia yako. Baba Ustadhi Rashidi, familia yako wewe ndiyo familia yake. Acheni vijana kubabaika na kwenda hovyo, na usipeleke siri ya ndoa yako maskani. Hata iweje, usipeleke maskani habari zako ya ndani, kwa sababu hakuna mume anayejitambua kwamba yeye mume isipokuwa kwa mkewe. Kuna wakati anakuwa fala. Wa kwanza mimi. Mume yoyote anayejitambua kwa mkewe kuna wakati anakuwa fala. Niletee kile, unanyanyuka unaenda unabeba, unaniamrisha mimi si ndo mumeo? Alafu mimi shekhe, ujue shekhe avui nguo hapa, tupo katika habari ya ushehe. Tumekutana wawili wavuaji samaki, lakini unatumwa na mwenzio kuwa mtiifu. Mkague mkeo na mke akukague. Mme wangu, mbona hii chandarua inakuisha sana? Kumbe unafuga kucha we. Kata. Sio kila wiki mbili tunanunua chandarua nyingine. Kwa hiyo tengenezeni udugu, tudumu. Allah ijalie ndoa hii iwe ni ndoa ya kheri, awape kizazi kilicho bora kinachozidia wazazi wao, iwe sababu ya wao kupata pepo kwa mema ya vizazi vyao. Allah watengenezee mapenzi wao pamoja na wazazi wao, awaondolee fitna, mitihani na wale marafiki wanaopenda kukaribishwa nyumbani, hasa mume akiwa hayupo. Mungu awaondolee. Hakuna habari ya kumwambia mtu jisikie upo nyumbani, jisikie upo kwa shemeji yako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.